Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Leo namrudia yule mtu nilikwambia kwamba utamuona mara kwa mara akirejea katika kipindi hiki, naye ni mwanahabari mzoefu, amekuwa na kazi mahala pengi nchini na nje ya nchi, na ni mchambuzi wa masuala mengi sana ya kisiasa na kadhalika. Naye ni ndugu Sammy Awami ambaye namkaribisha tena tuwe pamoja hapa tupige porojo kidogo kuhusu mwaka huu wa 2024 ambao umeanza, tumeuona una viashiria vyake vya heri na karaha kidogo vile vile, lakini yote ni mambo ambayo lazima tuyakubali, tuyaishi na tupambane nayo. Kama wanavyosema vijana, tupambane na hali zetu katika mwaka huu wa 2024 kwa sababu hautatuhurumia hata kidogo, na matatizo tulionayo yanaweza yakaongezeka kama makubwa zaidi, au tukiyafanyia maarifa yakapungua kidogo, angalau tupate ahueni kidogo. Sammy, karibu.
Nashukuru sana sana sana.
Sammy Awami, tumezungumza mwishoni mwa mwaka jana kuhusu masuala mbalimbali na yako mambo ambayo tuliyaona kwamba yanaweza kuwa ni tatizo na labda tunaweza kuyaangalia tena leo na tukajua yanakwenda kwa namna gani.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Huu mwaka unauona kama ni mwaka wa matumaini au ni mwaka wa mashaka?
Sidhani kama kutakuwa na vitu vipya vikubwa vya kuweka matumaini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu binafsi ambacho nimejifunza ni kwamba hasa tunapozungumzia masuala ya siasa na hata kwenye uandishi wa habari eneo langu lile, lakini hata kwa masuala mengine ya kijamii, kwa sababu maisha yetu sijui ni bahati mbaya, si bahati nzuri, kwa kiasi kikubwa sana yanategemea siasa.
Ndio.
Kila kitu revolves around, unaona
Hapana, siasa ndiyo maisha. Huwezi kuishi nje ya siasa. Hata ukisema mimi unajua mambo ya siasa sipendi, ni uongo.
sasa lazima utakubana
Lazima siasa itakuhusu.
sasa siasa zetu ndio hizi.
Yeah.
Kwa mfano huu mwaka ni mkubwa na wa muhimu kwa masuala ya demokrasia kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Utakuwa ni kipimo cha hii ahadi na mipango ya kubadilisha demokrasia nchini, kufanya mambo uwanja uwe sawa na nini na vitu kama. Itakuwa kipimo kujua kwamba nini tutarajie 2025. Na nilipokuwa nakuja hapa actually nilikuwa nawaza sijui wewe labda una matumaini zaidi, hasa kwa mfano kama saizi tunapozungumza tarehe 24 CHADEMA wameita wafuasi na wananchi kwa ujumla wajiunge nao kwa ajili ya kupinga maandamano.
Maandamano.
Sijui wewe una matumaini kiasi gani hasa kwenye haya maandamano, lakini hata mabadiliko sasa kwa ujumla wa hii miswada na sheria kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa sawa.
Nimefuatilia hilo tangazo la Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu maandamano.
Mm-hmm. Umesikia pia kwamba wanajeshi watakuwa wanasafisha.
Alafu nimesikia kwamba wanajeshi watakuwa wanasafisha mji, au sijui ni mji huu wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam peke yake, au ni miji yote ya Tanzania, kwa sababu hilo halijawekwa sawa vizuri tukalielewa. Kama vile ni piku zinachezwa hapa kwamba ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi, wewe unataka kuandamana, basi nitakuletea wanajeshi, au wanajeshi watakuwa mitaani wanasafisha, na wewe uonekane mitaani unaandamana kupinga serikali, na wewe na mtu kasema atakayekuwa takataka na azolewe.
Utasafishwa, utasafishwa.
Hiyo ni lugha ambayo inatia wasiwasi sana, kwa sababu kwamba hawa watakuwa mtaani. Kwa mfano tuseme CHADEMA na watu wengine wamesema tutakwenda mtaani, halafu unasema ukijifanya takataka tutakuzoa. Ni lugha ile ile ya Samahani kwa kutumia neno hii ya kishenzi ambayo tumeizoea wakati fulani, haibadiliki kuwa ya kistaarabu kwa sababu imezoelewa mara nyingi sana. Kuna askari mmoja, kamanda wa askari alisema, akionekana mtu anaingia mtaani tutampiga kama mbwa koko.
Naam.
Anasema
Kamanda wa Dodoma yule anakuwa.
sasa huyo mtu bado na sijui kama bado yuko ndani ya jeshi la polisi.
Mm.
Kama bado yuko ndani ya jeshi la polisi, ina maana mkubwa wake wa kazi amefurahishwa na maneno hayo.
Naam. Naam.
Kwa sababu mtu kama huyo anatakiwa kwanza atiwe adabu, afundishwe lugha ya kuzungumza mbele ya watu na asirudie kusema au kufikiria, hata kufikiria tu kwamba wanadamu ambao wameshindwa kukubaliana na wewe wanakuwa ni mbwa koko.
Mm. Yeah. Mm.
Hii ni lugha ambayo ni lugha ambayo inaudhi sana, na mimi ndio
Wanaostahili kupigwa. Mm. Inakushangaza lakini kwamba bado tunakuwa na lugha za namna hiyo, bado tunakuwa na hulka za viongozi.
iko unajua, ukilelewa katika mazingira fulani mwisho unazoea vitu fulani fulani.
Mm.
Kuna lugha ambazo nishasema hili, mtu unamwondoa kazini alafu unasema nimemtumbua. Kumtumbua inatokana na jipu, kwamba jipu alisema mwenda zake hapa kwamba matatizo mengine ni kama jipu, lazima ulikamue mpaka litoke usaha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wefikiria kama una familia yako nyumbani, alafu kwanza ni kwamba umekosa kazi, umeondolewa kazini kwako, kuna tatizo la mlo nyumbani na hali ya furaha imetoweka, halafu unaambiwa kwamba baba yetu katumbuliwa.
Mm. Mm.
Baba yetu alikuwa ni jipu pale alipokuwa serikalini, na kwa hiyo ametumbuliwa.
Mm. Wamempiga.
Ni lugha kwa kweli ambazo zinatakiwa ziangaliwe upya na tujifunze.
Mm.
Kama kweli tunasema Kiswahili ni lugha ya taifa, ni lugha yetu, basi tukitumie vizuri,
Mm. Naam.
tusiwe washenzi katika matumizi ya Kiswahili. Kiswahili lugha nzuri sana, tamu.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Mimi napenda sana kusoma Kiswahili kwa sababu huwa kinanipa raha
Mm. Mm.
kumsoma Akilimali Snow White, Mathias Mnyapala, Sheikh Shaaban Robert na wengine.
Mm. Naam.
Tusikitumie, tuache watu waliotoka nje ya mipaka ya Uswahilini wakiharibu, kwa sababu hawajui utamu wake, hawajui, hawajawahi kusoma shairi la Kiswahili na wakalielewa.
Mm. Chezee chezee. Naam, naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo tuachane na maneno haya ya kuudhiudhi, kutumbua watu, kuwapiga watu kama mbwa koko na kadhalika.
Mm. Mm.
Sasa juzi tumesikia tena mtu anasema watakaojifanya takataka tutawazoa. Yaani ilikuwa kwamba hawa unaweza usikubali wazo la kufanya maandamano, lakini ukalieleza hilo na hiyo hali ya wewe kutokubali katika lugha ambayo ni ya staha,
Sawa sawa. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
nitumie neno jingine ambalo kidogo linatia chumvi zaidi katika hii lugha yenye udhu,
Mm. Sawa sawa.
imejitia tohara, sio lugha ya washenzi kwenye vilabu vya pombe.
Mm. Nimeona lakini mkuu huyu wa mkoa kila anapotumia lugha kama hizo zinapokelewa, hasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp au labda Instagram, zinapokelewa kama vile vichekesho, kama vituko.
Mm. Mm.
Nasambaa kila grupu ukienda unakuta.
Mm.
Kwa hivyo ni kama vile vinafurahiwa, vinafurahishwa, maanake kama kitu kinageuka, unasema hakina staha, kinageuka kuwa kichekesho, watu wanafurahia na nini.
Mm. Mm. Inakuwa aina fulani ya burudani.
Exactly. Labda na hata huyu msemaji na hasa mkuu wa mkoa tunamwona anaona kama vile labda hivi ndivyo watu ambavyo wanapenda. Kwa hivyo kama jamii inavipokea kama vichekesho na vitu vya burudani eh?
Mm. Mm. Inawafurahisha, inawapa burudani. Si jambo zuri hata kidogo. Kuna misemo inayoburudisha na kuelimisha wakati ule ule, inaburudisha na kuliwaza.
Mm.
na kutia watu shime ili waweze kubadilisha mawazo yao na kadhalika.
Mm.
Na iko mingi sana ya Kiswahili, iko mingi sana ya Kiswahili, sio misemo kama hiyo.
Mm.
Sasa tuangalie, CHADEMA wamesema tarehe 24 wanaingia mtaani, wanaingia barabarani.
Mm. Mm.
Mkuu wa mkoa anasema nitaweka wanajeshi na polisi. Nadhani maana yake ni kwamba atakuwa na jeshi la wananchi na polisi.
Mm.
Hivi kwa nini wakuu wetu wanadhani kwamba kila inapotokea tatizo la kisiasa suluhisho lake ni kuwaita wanajeshi na kuwaingiza, kama vile majibu ya makali hivi ya kwenda kuwatisha wananchi?
Suluhisho lake.
Kuna ukoloni ndani ya jambo hilo. Zamani wakati mi ni mtoto bado, ilikuwa ikitokea malumbano kati ya akina Nyerere na gavana kuhusu shughuli wanazofanya za kutafuta uhuru, basi tunaambiwa kwamba wataingia askari barabarani.
Mm. Mm.
Nilikuwa kama chumbo wakati mji kijimji kidogo, lakini kina maneno mengi sana.
Mm.
Na nikiwa mdogo nimeona magari yanaitwa motorized
Sawa sawa.
polisi wanaingia barabarani pale na zunguka tu na virungu mkononi na nini, kutia hofu watu.
Mm.
Sasa kwa nini tunarudi huku kila siku?
Mm.
Haya ni masuala ya kisiasa ambayo yanatakiwa yajadiliwe.
Mm. Na hii bila shaka ina madhara, sijui niseme ina nini, ina kama impact au effect sasa kwa wananchi na namna ambavyo wanaangalia vyombo vya ulinzi na usalama, kwamba exactly hivi vipo sio kwa ajili ya kutulinda, hivi sipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani, lakini vipo kwa ajili ya
Yeah. Sio vyetu hivi, Viko kwa ajili ya kutupiga tusipokubaliana na watawala wetu.
na watawala wenyewe.
Sasa tofauti yake na ukoloni na tulivyokuwa zamani ni nini?
Ni tofauti na nchi nyingine, uhusiano wao kati ya uhusiano wa wananchi na uhusiano wa vyombo vya usalama, wanajeshi, polisi kwa namna nyingine.
Ndio.
Ilikuwa siku moja airport ya Dallas, Marekani, wakati tunataka kuingia kwenye ndege, kashangaa tangazo linapita kwamba tunaye mwanajeshi hapa ambaye ametoka kwenye tour au labda ameenda kwenye tour, naomba tusimame tumpigie makofi na nini, kumshukuru kwa ajili ya kazi ambayo. Watu kweli wakasimama makofi, asante. Akaruhusiwa akapita kwanza, hata kabla hata ya first class, second, akapita akaingia ndani, watu wanapiga makofi, ndio sisi wengine tukafuata kuingia.
Ndio.
Unaweza kuona mtazamo, attitude ya wananchi dhidi ya vyombo vya usalama, uhusiano, the way wanawaangalia.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukabishana wanafanya nini, mambo ya hovyo wanayoyafanya, lakini ule uhusiano, mtazamo wa wananchi na vyombo vya usalama ni tofauti.
Taswira ni kwamba hawa ni sehemu yetu, wana majukumu maalum mahususi,
Maslahi yao ni ya kwetu, ya kutulinda, ya kutufanya
ni ya kwetu na kadhalika, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wakati fulani. Unakumbuka wakati wa vita dhidi ya Idi Amin, huwa sipendi kuita vita ya Uganda kwa kweli, tulikuwa tunapinga na Idi Amin.
Tunapigana na Idi Amin. Na.
Wakati ule, wakati tumeona taswira moja ya vita ambayo si ya kawaida, kwamba wananchi ndio wamejiunga kwa pamoja, wakatoa michango yao, fedha, mali, chakula, ng'ombe wakaswagwa na mbuzi wakawa wanafata nyuma ya majeshi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa kweli Idi Amin alipigwa na raia wa Tanzania.
Hata nyimbo shuleni kwenye mchaka mchaka naimba Idi Amin akifa siwezi kulia, tamtupa Kagera.
Ndio. Ndio.
Inatengeneza ile picha kwamba huyu ni mtu wa hovyo, hafai na nini, kwa vitu vya rahisi tu kama nyimbo na nini na.
Naam, na wakati ule tulifundishwa mwongozo wa tano wa mwaka 1971 ulioeleza kwamba jukumu la ulinzi wa jamii yetu na nchi yetu ni la Watanzania raia wenyewe, ila kikundi kidogo cha raia ambao ni specialist wenye mafunzo ya aina fulani kitakuwa ndio kama vanguard, ndio spearhead, wanatangulia, wanaonyesha njia, sisi tunafanya yale ambayo tunaweza kuyafanya.
Mm. Sawa sawa. Wanatutangulia, Wanaonyesha njia na sawa sawa.
Hiyo ndio ilikuwa mtazamo wakati ule. Tanzania ya Nyerere ilikuwa ni ya namna hiyo, na Nyerere alikataa kabisa askari kutumia vitisho dhidi ya raia, na wengi walipata matatizo makubwa naye kwa sababu alikuwa hakubali kabisa. Lakini ile ilikuwa na taswira nyingi, ilikuwa na sura nyingine ya pembeni, kwamba yeye ndiye alikuwa commander in chief. Ukizungumza maneno ya hovyo hadharani, ujue kwamba commander in chief ataku call to order. Make mkubwa wa majeshi ni yeye, yeye ndio amiri jeshi mkuu.
Sawa sawa.
Huwezi ukajifanyia ukajitamkia maneno yako ya hovyo hovyo tu kwa watu wake ambao ni raia wake ndio wameweka madarakani, alafu naambia kwamba nyie ni takuzoe na kutupa mbali kama takataka, utakupiga kama mbwa koko na kadhalika. Kuna makamanda walipata matatizo makubwa sana ya namna hiyo kutokana na mawazo yao yaliyokuwa yamepinda pinda kidogo. Naona kama tumerudi
Wanajeshi sio
katika tabia zile za kikoloni koloni hivi kidogo, ambapo ni wageni waliokuja wamevamia nchi, wanasema nchi tunaikamata. Sasa ukifanya chokochoko tutakupiga kama mbwa koko.
Kuna hoja niliwahi kusikia kwamba inawezekana tatizo likawa kwamba wakati taasisi nyingine nyingi zinafanyiwa mabadiliko baada ya kuchukua uhuru, taasisi nyingi zinafanyika mabadiliko kuendana na hali, kuendana na nchi mpya, kwamba kuna vitu labda ndani katika baadhi ya taasisi hasa za usalama, hasa polisi na vingine, havikubadilishwa kuendana na nchi mpya, nchi ya uhuru, nchi ambayo polisi wanatumikia wananchi, polisi wanaserve interest za wananchi, ikabakizwa ikawa na ile dhana ile ile. Kwa mfano naambiwa hata mabadiliko yalifanyika kwa mfano katika jeshi, hasa baada ya majaribio ya mapinduzi, restructuring ikatokea.
Ni uasi wa mwaka 64.
Exactly. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sababu kwamba labda hatukufanya mabadiliko na mageuzi ya kutosha kuhakikisha kwamba inaakisi taifa jipya, zama mpya za Utanzania, utaifa, tunaondokana na zile elements za ukoloni, kwa sababu kuna vitu vingi vya kikoloni viliachwa kwa sababu vilikuwa vinanufaisha walioko madarakani.
Ndio,
Hudhani kwamba hiyo inawezekana kwa namna moja au nyingine?
inawezekana, lakini tukubali kwamba kwa ujumla polisi wa Tanzania wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na raia, tofauti na nchi nyingine za Afrika, wacha kwa nje, lakini Afrika. Mi nilivyoondoka hapa kufanya kazi nje nikiwa bado kijana mdogo, nilishtushwa sana na ukweli kwamba huku nakokwenda kila napopita kuna askari karibu mita 5, kila mita 5 kuna askari na askari ana silaha. Nilikuwa sijaona mimi Dar es Salaam mpaka nimefika hapo na miaka 26, sijazoea kuona askari wana silaha.
Atakuwa amevaa uniform, utajua ni askari, lakini
Amevaa uniform, hiyo ni askari, lakini hana silaha. Na hata wakati ule hata kwenye benki utamwona askari mmoja katika kitu kama benki, na amekaa discreet kidogo katika kona na amejibanza asionekane kuwa ni waziwazi yuko hapo. Lakini kana nchi nyingine kama Congo Brazzaville, nimekwenda nchi kama Senegal, nimekwenda nchi Algeria ambako nimeishi kwa muda kidogo, kila mita 10 kuna askari na askari ana silaha.
Na unapata taswira kwamba hapa chochote kinaweza kikatokea, kuna tension.
Hapa kuna tatizo.
Kwa hiyo ni kweli kwamba askari wetu, askari polisi hao ambao hawakufanyiwa marekebisho yaliyofanyika mwaka 64, na wakabakia ni wale wa kurithiana tangu waliotoka wale walioanza wakati wa wakoloni wanaondoka, ndio hao hao wakawa wanarithisha kwa vijana wadogo wadogo. Bado walikuwa ni askari ambao wanajali sana utu wa watu.
Maslahi. Mm.
Na kwa hiyo mimi nadhani ni haiba ya Julius Kambarage Nyerere ambaye alituwasa sana, alikuwa ameandika vitabu vingine vidogo vidogo tujisahihishe na vitu kama hivyo, na amechukia tabia ya kutishana mpaka karibu kabisa na kufa kwake.
Mm.
Mimi nilipata bahati ya kuona naye katika msafara wake wa kwenda Kongo, hii Kongo mpya baada ya Mobutu kuondoka, na tunatoka airport, tunatoka uwanja wa ndege wa Kinshasa kuingia mjini, ikatokea tafrani kidogo, kwa sababu mtu alikuwa hajui kama kuna msafara unapita, akaingia kwenye msafara ule na gari yake.
Mm.
Basi askari wakatoka, wale askari walikuwa wanampeleka mwalimu mjini, wakamzunguka yule na bastola mkononi na nini na nini, ikamtisha sana mwalimu.
Mm.
Na alipopata nafasi ya kuzungumza na Kabila mzee, akamwambia, nimeona mambo ya ajabu hapa.
Mm.
Yule maskini mtu kaingia kwenye gari, hajaambiwa kwamba Mungu ameingia mjini. Anamwambia Kabila, anambia yule bwana yule hakupata taarifa kwamba Mungu kaingia mjini, kajiingilia tu popote, watu wanatoka na bastola wanamtisha nini.
Yuko mtaani eh. Wanakaa mbali. Mm.
Na akamuuliza Kabila, sasa kama mmemuondoa Mobutu na sisi tumewapongezeni kwa kumuondoa yule jambazi,
Ona chembe chembe zake bado zipo.
huu Mobutu mbona bado mnao? Mbona bado mnao Mobutu? Si mngemwacha yeye mwenye shughuli yake anaijua kuliko nyie.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa namna hiyo, na nadhani hiyo ndio iliyowafanya askari wetu wakastaarabika, kwa sababu walijua kwamba kuna kamanda ambaye hakubali ujinga huu.
Mm. Sasa tumerudi vipi kwenye hii ya
Tumerudi. Inaonyesha kwamba Mwalimu alikuwa na sifa zake ambazo watawala wengine hawana.
mm.
Ni hiyo tu, sidhani kama kuna kitu kingine.
Unadhani kuna matumaini ya kutoka hapa tukarejea kwenye hiyo ambayo
Nadhani kutakuwa na yapo matumaini, yapo matumaini. Si watu wengi wanapenda hali hiyo iendelee, na wataizuia, wataipiga vita, na askari wanaowakosea wananchi kwa uwazi unaoonekana waziwazi watachukuliwa hatua.
mm. Mm.
Tunaanza kupata sasa watu ambao hata kama si wanasheria lakini wanazijua sheria vizuri zaidi na wanadai haki zao.
Mm. Mm.
Ni jambo zuri kwamba sasa hivi tunao watu wengi sana.
Mm.
Ukiona hiyo matatizo ya kina Advocate Madeleka na nini, hii ni dalili kwamba nchi hii inaanza kwenda.
Mm. Watu wana push back, yeah.
Sio lazima uwe ni mwanasheria mkubwa sana unayepata mamilioni ya dola kila mwaka ili uweze kusema chako kilichoko moyoni na unachoona kwamba si sawa, na ukisema hili ni kosa.
Mm. Mm.
Tutafika huko. Lakini sasa tuangalie tarehe 24.
Mm. Vipi, unadhani watu watakwenda mtaani?
Sidhani ukiniuliza kwa kweli, nisingependa kuwavunja moyo, nisingependa kuwavunja moyo wale ambao wangependa kuingia mtaani,
Mm.
lakini kuna hapo swali lako linauliza maswali mengi bila kuyataja. Mojawapo ni je, chama kilichotangaza hivyo kina dhamira ya kweli ya kuwaongoza watu kwenda
Kwenda barabarani.
kuingia barabarani? Hilo ni swali moja.
Mm.
Swali jingine ni je, Watanzania wanajihisi kwamba wako huru kuingia mtaani hata kama serikali au baadhi ya viongozi wakuu wa serikali wamesema si busara kwenda hivyo, hakuna sababu ya kufanya hivyo.
Mm.
Na je, wakiingia mtaani
Watarudi nyumbani salama.
watarudi nyumbani salama?
Mm.
Tunajua kwamba katika maandamano tuliyaona mengine miaka michache iliyopita watu walipigwa.
Mm.
Kama unakumbuka kesi ya Aquilina aliyepigwa na risasi iliyotoka katika mizingo yake, na vile vile tunajua kwamba 2001 watu wasiojulikana idadi yao walikufa Zanzibar, Unguja na Pemba.
Naam. Mm.
Tunajua hilo, na tuangalie ilianzia wapi. Ilianza ni malumbano ya kisiasa.
Mm.
Kuna jambo ambalo nalikumbuka kabisa ni kwamba ilifika mahala kwamba kamanda wa polisi IGP Omar Mahita akawa anajibizana na wakuu wa chama cha upinzani CUF, chama cha wananchi.
Mm. Mm.
Wakati ule Seif Sharif Hamad bado yupo,
Mm.
Ibrahim Lipumba bado yupo, kwa moto sana sana.
Naam. Kwa moto kweli kweli Zanzibar kipindi hicho. Mm.
Na ikafika mahala sasa tukawa tunaona kitu cha ajabu kwamba mabishano ya kisiasa yanafanyika kati ya mkuu wa jeshi la polisi na wanasiasa, sio chama na chama.
Wanasiasa, sio chama na chama. Mm.
Na tukaonya. Mimi nakumbuka nilikuwa bado nafanya kazi katika chumba cha habari katika gazeti la Rai, tukaonya kwa kusema kwamba jamani, haya malumbano hayana afya, yatatuletea matatizo makubwa.
Mm.
Naomba wanasiasa wazungumze na wanasiasa wenzao na polisi wafanye kazi ya kuwalinda wote wawili.
Sawa sawa.
Tukapuuzwa au hatukusikika labda mpaka watu walivyokufa.
Mm.
Tumekufa na Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tukatengeneza wakimbizi waliokimbia nchi yao kwa sababu ya usalama wao.
Mm. Mm.
Sasa hili ni jambo ambalo sijui kama tunalikumbuka, maana tuna tabia ya kutokumbuka mambo yaliyotokea hata jana.
Mm. Yeah.
Memory yetu, kumbukumbu zetu ni za kama za nini sijui.
Ni ndogo sana. Mm. Mm.
Lakini bado tukaunda tume ya hivyo hivyo ya kuwekaweka pamoja ilete taarifa.
Mm.
Tume ikaja kalaumu kila mtu, polisi, CAF, waandishi wa habari. Sisi tukasema hapana, hapana.
Si tulisema.
Tulimwambia Bwana Mkapa, sisi tuondoeni huko, tunakupa na ushahidi tulisema nini wakati ule.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba tulikaa kimya tu, tulisema tunavyokwenda hivi yatokea maafa.
Mm. Mm.
Sasa ametokea maafa, unatuingiza na sisi.
Mm.
Tulimwambia Mkapa, acha utaratibu huo.
Aya. Yeah.
Sasa naona kama tunataka kurudi huko tena.
Mm.
Sasa hivi sijui kuna Chadema wanazungumza moja, CCM na wameingia sasa.
Mm.
Anazungumza, namsikia Makonda anasema ametoa, lakini Makonda ametoa mwaliko kwa Chadema.
Amewajibu. Mm.
Pia amesema yeye na Freeman wakutane, watazungumza tena.
Mm.
Akasema mimi sitasumbua watu wa chama changu,
Ni wao.
aje yeye na mimi. Sasa nikasema wewe na Mbowe mko sawa kweli?
Wadhani kama wako sawa.
Wewe na Mbowe mna usawa gani? Ungesema kwamba wewe kama mwenezi na mwenezi wa Chadema mkutane, hiyo ni sawa.
Wachelewa. Labda ameona saizi yake bwana.
Ndio hiyo kutojua kujikadiria wewe mwenyewe uko wapi. Kuna matatizo makubwa sana. Mimi nadhani kwamba kuna tatizo kubwa sana hapo, kwamba hata kujikadiria wewe mwenyewe. Mpaka angeweza akasema kweli, na wazo alilolitoa ni wazo zuri kwamba tuongee, tulumbane, usiende kufanya matatizo yatakuweka mikononi mwa polisi au nini.
Mm. Wakutane yeah. Mm.
Sisi wanasiasa tuongee, lakini sio viwango hivyo.
Mm.
Kama ni Mbowe, basi Mbowe atazungumza na Samia. Ni mwenyekiti kwa mwenyekiti, ndio wanafanana.
Mwenyekiti kwa mwenyekiti.
Kama ni Makonda, basi kuna mtu huko sijui nani
Chadema wana msemaji.
na Chadema na msemaji
Wana msemaji, mtu wa wanaita nini? Ni propaganda au ni publicity sio?
yuko msemaji wanaye lakini wazo zuri kwamba tuongee.
Wanayo mtu. Ili kushangaza kwamba kusikia Mheshimiwa Mkonda ametoa wazo la mjadala na
Ni baba mdogo smart kidogo alitoa vizuri, alikosea hapo tu kujiweka yeye sawa na Mbowe sio sawa, pamoja na kwamba ni chama kikubwa kuliko vyote, lakini bado sio sawa na wao ni watu wawili, ni nafasi mbili tofauti, lakini labda tujaribu hapo.
Umezungumzia makadirio na umuhimu wa kujikadiria vizuri.
Ndio
Unazungumziaje?
kujipima na kujitambua wewe ni nani ni muhimu sana.
Unazungumziaje sasa huu wito wa Chadema kusema kwamba twende mtaani tushinikize Chama cha Mapinduzi kibadilishe hizi hatua tarehe 24? Unadhani unazungumziaje haya makadirio? Unadhani wamekadiria wakaona kwamba kweli kutakuwa na matunda, hili litawezekana na kwa mazingira ya kisiasa ambayo tulionayo hivi sasa,
Sijui wamefanya utafiti gani, wamefanya dodoso zipi miongoni mwa Watanzania na wanachama wao. Sijui. Mimi linatia wasiwasi kwa sababu mara ya mwisho tulivyoona majaribio kuwa na maandamano kulikuwa na mambo ambayo si mazuri, kwa violence wakati wa uchaguzi.
hata wakati wa uchaguzi baada ya kura kuwa imekuwa wazi na kulikuwa na evidence nyingi tu, kulikuwa na ushahidi mwingi kwamba
Ndio
kura ziliibiwa, uchaguzi ulikuwa wao wenyewe wanaita uchafuzi, lakini walipoitwa wananchi wafuasi kusema kwamba kura zenu zimeibwa, njooni mje muandamane mseme, watu hawakwenda barabarani.
hawakwenda,
Unadhani tatizo ni nini? Kwa nini Watanzania hawaandamani kweli?
wanaogopa polisi,
Unadhani kwa sababu ya polisi?
wanaogopa polisi. Tunaweza kulizungumza hilo kwamba mbona nchi nyingine huwa wanaingia barabarani kwa
Ndio swali langu lilikuwa linakuja, ni kusema kwamba polisi wa Tanzania ni wakatili zaidi kuliko Uganda, kuliko Kenya, kuliko Sudan.
hapana, Watanzania hapana, sio hilo.
Eh?
Watanzania kuna safety valve zinazowafanya Watanzania waogope kuvunjika mguu au mkono kwa sababu mkono kidogo hata kuteguka kidogo anaona tatizo kubwa sana, kwa sababu tukubaliane, hali hapa, hali ya maisha haijawa mbaya sana,
Tanzania wanaogopa kuvunjika mguu. Unataka kusema Watanzania wameshiba ndio maana hawaendi mtaani?
hawajaumwa na njaa, hawajapata njaa ya kweli. Kenya, serikali ya Kenya ina adabu sana inaposhughulika na watu wake,
Na hasa kwenye swala la unga.
kwa sababu ya unga. Serikali ya Zambia inachukua hadhari kubwa sana kuhusu swala la unga. Sasa hivi nilikuwa nauliza kilo ya maharage shilingi ngapi? Nyote wawili hamkuweza kujibu.
Si tunakula kwa mantilie wa.
Hali ya Tanzania, hali ya Tanzania ni ya kuangalia vizuri.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hali si mbaya kiasi hicho.
Mtu si mbaya kiasi hicho, ni ngumu, lakini
Unaweza kwenda mbali na kusema kwamba CCM inafanya kazi nzuri, maana yake Watanzania wanashiba, wanamudu maharage, wanamudu wali, ndio maana waingii mtaani.
si kwa maana hiyo kwamba CCM iko madarakani na watu wanaweza kula, basi nafanya kazi nzuri kwa hilo. Kwa hilo moja ni hivi,
Ni wewe kweli umesema hivyo kazi.
ndio mchimba mitaro, nitaeleza kidogo. Mchimba mitaro wa Dar es Salaam Kariakoo au Gongo la Mboto au wapi, yule kibarua hasa hasa yule Nguvu ya maskini ndio mtaji wake. Saa 7 akitoka kwenye mtaro, anakuwa hata kabla ya kunawa sawasawa, anakaa kwa mama ntilie,
Utapata muhogo hapa.
anakula pilau na kuku, anakula pilau na kuku shilingi 1,500 sijui ngapi au shilingi 800.
Na kama ni Ijumaa utapata biriani.
Na kama Ijumaa anapata biriani hapa, anarudi kwenye
Atarudi kwenye shughuli zake.
kibarua chake. Kenya haitokei hiyo. Kenya haitokei ile mambo ya sukuma wiki. Ni sukuma wiki kweli, kipande cha ugali na sukuma wiki leo na kesho na kesho kutwa mpaka juma lijalo.
Mboga tu hizo.
Sasa mtu ambaye ni mchimba mitaro anayekula lunch yake ni pilau ya kuku, si rahisi kumwambia bwana, twende tukaandamane tuka. Ndio maana na wale wanaowabeza hao
Samahani bwana.
ndio maana hata hao wanaowabeza wanapata kazi rahisi sana. Utasikia nini, aingiza watoto wake, nini, tutashughulika na watoto wake, yeye, mke wake na watoto wake hawa wanaosoma Ulaya. Kama vile tunaweza kuamini kwamba watoto wa CCM ndio wanasoma Ulaya
Oh, sawa.
au wa CHADEMA ndio wanasoma Ulaya.
Anasoma.
Kumbe ni kila mtu mwenye njia zake za kipato anasomesha watoto wake nje kokote kule, kama sio Ulaya ni Kenya, ni Uganda, ni Zambia na kadhalika.
Anaweza kusomesha mtoto wake.
Lakini wanawakejeli wenzao kwa sababu wana uhakika kwamba watu hawataingia katika maandamano.
Hii ina
Ikifika mahali, na hili tusilione ni jambo la mbali sana, ikafika mahali kwamba mtu anaweza akapitiliza siku mbili hajala,
Hapo utaona watu barabarani.
utaona watu barabarani, kwa sababu sasa kati ya kufa umelala kitandani unauawa na njaa na kufa kwa risasi ya polisi, bora ufe kishujaa.
Hauna cha kupoteza.
Kuna cha kupoteza.
Nadhani watu wengi wanasahau pia kwamba moja ya trigger ya maandamano na mapinduzi ya Sudan, mkate.
Ni mkate, ni mkate, ndio
Hii Arab Spring, mtu mtaani kujichoma mafuta ndio kitu pekee kilicho mkate barabarani.
ni mkate, ni mkate. Wenyewe wanaita khubz, siasa khubz, siasa za mkate.
Hii inawaweka wapi sasa vyama vya upinzani kama wanafanya kazi katika mazingira ambayo wafuasi wameshiba, Chama cha Mapinduzi au chama kilichoko madarakani hakina muda au interest za kufanya kuwe na fair play, ambayo ni chama cha kisiasa, lengo lake ni kuendelea kubaki madarakani kadri inatumia njia zozote.
Ndio,
Nafuu yao ni kwamba wako madarakani, wanaweza kutumia njia nyingi kubaki madarakani.
ndio.
Upinzani unakaa wapi hapa kama ndio mazingira yenyewe haya?
Upinzani lazima uangalie viwango vya mobilization. Mobilization ya wachimba mitaro na wabeba mizigo bandarini hautawafaa sana wapinzani kwa sasa hivi, kwa sababu kwenye kiwango kile cha chini kabisa katika uchumi wa nchi, kama unavyosema, watu wanashiba, si kwamba wanakula wanavyotaka, lakini angalau hawajafa njaa, na serikali inaweza kuwachezea kwa kuwapa ahueni
Hawalali njaa. Kupa kidogo tu, mradi tu cha kukutosha tu kuendelea.
kama kidogo tu kidogo tu, kwamba machinga huhitaji kuwa na leseni. Machinga hapo hapo mbele ya duka la mhindi, weka na biashara yako,
Mkulima ukiwa na kilo zako 100, 200, peleka sokoni, hamna shida.
peleka tu sokoni na nini. Magufuli alifanya vizuri sana hii.
Ilikuwa ni tani moja unapeleka bila kodi bila nini.
Ambia waacheni, akasema tena chukua tu hawa na waache wafanye kazi zao, kwa sababu walinipigia kura.
Yeah.
Alisema moja kwa moja, walinipigia kura.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ikifika mahala ikabadilika kwa sababu mbalimbali, nyingine za kiuchumi. Kwa mimi siwezi kuwa na duka langu, nalipa leseni yangu ni shilingi milioni kadhaa kila mwaka, halafu nakuja naniwekea biashara mbele ya duka langu, tutashikana mashati.
Sawa sawa.
Ikifika hivyo ikasambaa kote na watu wakawa ndivyo wanavyosema hivyo, huwezi kufanya biashara pale ambapo nafanya biashara mimi, kwa sababu biashara yangu inadhurika kutokana na biashara zako zisizokuwa na mpangilio.
Na tuliona hii Kariakoo
Ndio, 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 ndio,
kwa polisi hao tulionao wa machinga walivyoona kwamba hali si hali, hatuwezi kufanya, walichichamaa na wakafanya vurugu na wakasikilizwa.
ndio. Na wakasikilizwa, wakasikilizwa, wakasikilizwa.
Eh? Kwa mazingira haya ndio kusema sasa kwamba hata vyama vya upinzani pia labda na vyenyewe havijaweza kwenda na kugusa kweli maslahi na vitu ambavyo vinawasumbua wananchi siku hadi siku.
Sawa sawa.
Eh?
Tatizo walionalo vyama vya upinzani,
Kwa sababu sio kusema kwamba ndio maana sasa wafunge biashara watu wote waunge juhudi.
hapana, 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 lazima wa organize at a higher level.
Eh?
Sio swala la hawa wasiopata chakula, kwa sababu wasiopata chakula ni wachache. Hujasikia watu wamekufa njaa. Mara moja moja utasikia kijiji fulani huko kuna watu wamekufa njaa watatu wanne, lakini sio hali ya ujumla. Hasa hawa watu huwezi kuwa organize kwa kutumia njaa kama kigezo, kwa sababu hawana njaa. Lazima uwa organize at a higher level. Organization yao lazima ipande juu kidogo kwa wale watu ambao wameshiba tayari, na kama wameshiba sawa sawa, wanataka mambo mengine, si chakula tena, si mkate. Ile siasa khubz haiwahusu kabisa, ila
And certainly not mswada wa kubadilisha sheria.
sasa hao lazima wapate, kwa sababu mtu akishashiba anataka nini?
Anaweza akajali vitu vingine vya juu.
Aha, anajali uhuru wake. Ameshiba, hana njaa, ndio atakwambia usinyanyase bwana. Mwenye njaa mnyanyase unavyotaka, lakini mpe chakula kidogo. Asiyekuwa na njaa, aliyeshiba, hanyanyasiki kirahisi. Atakwambia nimeshashiba, sasa alimradi mshashiba, sasa tuketi chini tuzungumze bana, hey, haya madaraka yote ulionayo ya nini haya? Sasa lazima organization ipande kidogo, na ipande kwa watu ambao kidogo wamekwenda shule na wanajali hizo haki, sio za mkate, ni haki za binadamu. Hii tunaita haki za binadamu, sio haki za mkate.
Sawa sawa.
Ni haki za kushiriki katika shughuli ambazo unaziendesha wewe. Mwaka 71 tulikuwa na mgomo chuoni pa Mlimani, na ikawa kwa muda wa miezi ikawa kuna tatizo pale chuoni mpaka tumekwenda kumwona mwalimu Msasani nyumbani kwake, na akatuuliza hasa mnataka nini? Tukamwambia si mwalimu, hatujagoma kwa sababu hatupati pudding. Pudding tunapata sio ya kutosha, lakini tunapata pata na mayai asubuhi breakfast tunapata sawa.
Mlikuwa navyo hivyo vitu.
Tunagoma kwa sababu wakuu wa chuo wanatukatalia haki ya kushiriki katika maamuzi yanayotuhusu sisi chuoni pale. Na mwalimu akasema, niliposikia habari hiyo mimi nilishtuka kidogo, lakini akasema mimi kwa pamoja kuwa sipendi migomo, lakini haka mgomo kidogo kama nakapenda kidogo.
Mna mantiki.
Si mayai, si pudding, mnataka kushirikishwa katika maamuzi yanayowahusu nyie. Huu ni mgomo halali nadhani. Na ikawavunja nguvu sana wakuu wa chuo wakati ule. Sasa ikifika hali hiyo, na hii ni watu ambao wamepata kidogo exposure, wamepata kidogo mwanga wa kujua maswala makubwa na mapana. Sasa vyama vya upinzani lazima vilenge huko na vipate vipate rebellion ya intelligentsia, vipandikize moyo wa kutaka kushiriki katika siasa za nchi. Bahati yao si nzuri sana katika swala hili, kwa sababu mfumo umetengeneza vile vile wasomi fake
Nilikuwa nakwenda huko
ambao wao wamekwenda pale kupata cheti, aende akapate kazi, na mwisho wake ndio huo.
na kwa sababu nimewahi kusikia mahala pia kwamba hiyo ni bahati nyingine mbaya kwa upinzani, kwamba elimu tulionayo, tulizungumza hili wakati wa nyuma,
Ndio.
haitengenezi mtu ambaye anaweza akawa critical, akawa na hasira na uthubutu wa kudai kushirikishwa kwenye maamuzi kama hayo. Na unasema hii sio bahati mbaya, hii sio bahati mbaya, this is by design, kwamba watu wabaki hivi hivi walivyo, ale ashibe, hiyo iwe inatosha.
Ndio. Ndio.
Sasa how do you get, kwa mfano kama leo, how many Tanzanians hawa ambao wanasema wako active katika siasa wanajali kweli kwamba miswada hii ni mibovu, inahitajika kurekebishwa, na wanajali, wanaona kwamba ni mibaya kiasi cha kuriski kwenda barabarani, kwa sababu ndio wameshiba, lakini haiwapi uhuru wa kuwasaidia, kuwasukuma kutaka kuchagua viongozi wanaowataka wenyewe.
Ni wachache sana. Ni wachache. Ndio, ni kweli kwamba tatizo unaloangalia hapo ni tatizo pana sana na ni zito, kwa sababu haya watafanya wengine, iko hiyo, haya ni husu mimi, ya mambo ya wanasiasa, bila kuona kwamba ukweli ni kwamba siasa zinakuhusu sana katika jambo lote unalofanya.
Hayanihusu haya mambo ya wanasiasa tu bana, eh?
Kama siasa zimekaa hovyo, zitakuhusu na utakuja kuumia wewe. Lakini ndio hivyo, na watawala wanapendelea sana hali hiyo, wanapendelea sana.
Wanaifurahia vizuri, wanaifurahia vizuri. It works for them.
Je, chuo kikuu hakuna watu wanauliza maswali, hakuna vyama vya hiari vinavyouliza maswali hata kama ni single issue movements. Kwa mfano kujua masuala ya haki za binadamu, je, huyu anatendewa haki, huyu hajatendewa haki na kadhalika. Imekuwa sasa masuala ya haki vimeachiwa vyama vya siasa. Vyama vya siasa havipati traction kutokana na hali na hoja hizo ni za msingi, lakini si hoja ya watu ambao kama tulivyosema wameshiba, hawana njaa. Kwa hiyo liko tatizo kubwa sana, liko tatizo.
Unapoviangalia vyama vya upinzani unaviona kama ni vyama ambavyo vinaelewa vizuri mazingira haya kuoperate, na kwamba wanathubutu, wanatafuta namna ya kwenda beyond haya mambo ambayo tunayazungumzia, masuala kuhakikisha wanakamata hizi interest, hizi hisia za watu kutaka kujua kwamba hali ni mbaya. Do you see them do that?
Hapana, kwa sababu kwanza kama nilivyosema hali si mbaya kiasi hicho. Bado kuna safety valves ambazo zinawafanya watu waweze kuishi hata kama hawana kazi. Kwamba mtu akijiona kwamba kuna siku tatu hajapata mlo wa maana, akienda Mwanairumango hapo kwa shangazi yake anaweza kupata mhogo, maharage kidogo na akasukuma siku mbili tatu kabla ya kurudi mjini.
Tarudi mjini.
Anaweza akabangaiza mara popote akapata chakula chake kwa muda wa siku mbili tatu, na haijawa mbaya kiasi hicho. Nadhani ikizidi kuwa mbaya, jinsi ambavyo Tanzania itaendelea kuwa nchi ya kibepari, maana tumeanza juzi tu, kuendelea kuwa nchi ya kibepari na watu kujali mitaji badala ya watu, hiyo itakuja kwamba mtu akifukuzwa kazi anafukuzwa kutoka katika maisha, na anakabiliwa na uwezekano wa kweli wa kufa. Hiyo itatokea, lakini ni muda kidogo, itachukua muda kidogo. Sasa ndio maana nikasema kwamba vyama vya siasa vijiorganize katika kustimulate intellectual curiosity. Kwa nini tuko hivi? Kwa nini?
Maana yake hawezi kukaa tu akasubiria, ngoja tusubiri njaa alafu tutaanza kazi.
Hapana, Lazima vyama vya siasa vifanye kazi ya kumobilize.
Hapa katikati wanafanya nini? Mm.
Kwa sababu chama cha siasa kinataka kuchukua madaraka. Sasa kuchukua madaraka tena hakuna wala kitu kikubwa sana hapa isipokuwa kumuondoa huyu aliyeko madarakani uchukue wewe, kwa sababu si uroho wa madaraka, kwa sababu hata walioko madarakani wa roho wakubwa sana wa madaraka.
Mm. Vizuri.
Ila ni kusema kwamba mimi nina program zangu, nikipata nafasi nitazifanyia kazi, nchi hii naweza kuibadilisha.
Mm.
Hawa hawajui kuna hili na hili na hili.
Mm.
Naweza kuwa ni jambo lolote, kilimo, inaweza kuwa ni viwanda, inaweza kuwa ni utunzaji wa mazingira.
Mm. Mm.
Mimi nina program nzuri zaidi kwa sababu nimeifanyia kazi, nimeidurusu ya kutosha, ninajua kuhusu swala hili kuliko hawa walioko madarakani.
Mm. Mm. Mm.
Intellectual realization of issues.
Mm.
Na nyingine kuziweka, unaziona issues zingine zimekaa kaa tu barabarani, hazijavalishwa nguo, lakini zikivalishwa nguo zinakuwa na mvuto mkubwa zaidi kuliko unavyoziona tu barabarani.
Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi barabara zimeharibika, jiji zima la Dar es Salaam ni matope kila mahala. Kwangu kule ni matope nyuma, mbele, upande wa kulia, upande wa kushoto. Wamekuja Wachina wanachimba. Kwanza hilo ni swala la kujiuliza. Je, kutengeneza mitaro ya maji machafu tunahitaji kampuni ya Wachina wanaoajiri Wachina?
Yeah.
China wa vichina vidogo vidogo vimetapakaa tapakaa kila mahala, vinatengeneza
Unakuja kupata suluhisho la ajira huku kwetu.
suluhisho la ajira za kwao.
Kwao ya?
Ndio wanaleta.
Aha, wanakuja huku kwetu.
Na ukiwaleta Wachina hapa, ina maana kwamba wale vijana wako ambao walikuwa wanatakiwa wapewe ajira wanazidi kuingia katika umaskini wa kudumu.
Mm. Wamekaa pembeni. Mm.
Hilo ni swala ambalo unaweza kulichukua, na kwa ni intellectual point ambayo unaifeed katika political system yako, kuambia wananchi kwamba hawa watu hawatende haki kwa sababu moja, mbili, tatu, hizi ajira zinakwenda China hizi.
Mm. Mm.
Hiyo ni hizi unazoziona Dar es Salaam ni ajira zinakwenda China.
Mm. Mm.
China wanauza vitu wanavyouza machinga Kariakoo, ni ajira zinakwenda China hizo.
No, vizuri tu. Mm.
Sasa mimi sijasikia sana sana wanasiasa wetu wakizungumzia masuala haya.
Mm.
Haya ni masuala ni real, ni masuala ya kweli haya,
No. Tunakutana nao kila siku. Mm.
yanahusu mlo wa vijana wako, lakini hatuyaoni.
Yeah.
Kwa hiyo itabidi vyama vya siasa vijiangalie upya tena,
Mm.
vilete viweke hadharani masuala ambayo yatawafanya watu hasa waliopata elimu kidogo na exposure kuona kwamba kuna matatizo mengi ambayo hajapewa ufumbuzi, na si kazi rahisi, inabidi kuitafuta kweli kweli.
Inagusa watu kweli kweli. Mm. Mm. Sio kazi rahisi. Mm.
Unaona Kenya Ruto alivyopata tabu kidogo na swala la ughali wa maisha,
Mm.
na ukiangalia ni na ushuru na kadhalika.
Na ushuru wa
Hapa zimewekwa tozo, watu wamelalamika kidogo, zikapunguzwa kidogo, zikapelekwa mahala pengine, bado zinarudi huko huko, na yeye watu wametulia.
watu wanatulia.
Hiyo lazima itakuja kuleta matatizo baadaye huko tunakokwenda.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi si rahisi kuwapata watu wakaingia mtaani.
Labda sasa kwa mazingira haya unaona manake ndio maandalizi yenyewe, unaona uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa wa tofauti kiasi gani, au ukiwa kwenye mazingira gani, kama kuna mabadiliko yanafanyika, mabadiliko ya aina gani? Kama mambo ni yale yale, unaona serikali za mitaa zikiwa za tofauti kiasi gani?
Mimi sijui, kwanza sijui kwa nini serikali za mitaa uchaguzi wako unafanyika mwaka huu alafu mwaka mmoja baadaye ndio uchaguzi mkuu. Ingeweza ikafanyika siku moja.
Wote
Na ingewezekana kabisa katika nchi nyingine siku ya uchaguzi kunakuwa na uchaguzi labda wa rais, wabunge, madiwani, halafu na vitu vingine, hata swala moja mahususi kabisa linalohusu eneo hilo hilo moja.
unaweka maboksi yote hapo. Mm. Mm.
Je, tubadilishe badala ya kuendesha kushoto tuendeshe kulia, linaongezwa pale.
Mm.
kwa wale watu wa sehemu hiyo hiyo tu, ingeweza ikafanyika hivyo.
Mm.
Lakini ninavyoona uchaguzi kwa ujumla lazima utakuwa na matatizo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu waliofikia viwango vya kufanya uchaguzi ukawa huru na wa haki ni watu ambao katika nyendo zao nyingine wamekuwa ni watu wa haki na ukweli, na watu wanaojali kutenda haki kwa mtu bila kujua jina lake wala anakotoka.
Mm.
Sisi hatuko huko. Tuna jamii ambayo imejifunza kusema uongo, na imejifunza kusema uongo ili kupata faida za kisiasa au za kifedha,
Mm.
na ni jamii ambayo iko tayari kufanya lolote ili kumwahi mwenzake asifanye hilo.
Mm.
Maana wanajua na huyu ukimwachia atakufanyia hivyo, basi
Hata kama sio kwamba huyu atafanya cha maana sana, mradi amuwahi.
hata amwahi tu, alimradi ya amwahi, upiga changa la macho alafu unafanya mambo yako na kadhalika.
Mm. Mm.
Ni huwa nasema sana hii, hata kuita tunaosema kwamba bongo bana, bongo hapa ni bongo bana, maanake sio kwamba wanatumia bongo zao sawa sawa, na watu ujanja ujanja, utapeli, ulaghai, uzandiki.
Mm. Ujanja ujanja. Mm.
Sasa watu kama hao wakiingia kwenye uchaguzi, kama mindset ndio hiyo ya kumwahi huyu, kutakuwa na uongo mkubwa sana, kutakuwa na vitimbwi visivyokuwa na mwisho, tutatendeana mambo yasiyokuwa ya haki, na mwisho wake tutaingia katika machafuko, sio leo wala kesho.
Mm. Mm.
Lakini napoangalia Afrika, mimi nikiwa kijana nimetembea Afrika nzima kwa muda wa miaka takriban 20,
Mm.
na sina cheo, sijulikani mtaani, kwa nikijichanganya mtaani kokote kule, kama ni Accra au ni Kinshasa au ni Mogadishu au ni Niamey,
Unajifunza vizuri kimya kimya.
na blend tu najifunza mambo hayo.
Mm.
Wale waliopata machafuko mara kama Sierra Leone au Liberia au Somalia,
Mm. Mm.
Congo, Gabon, sasa hivi hizi nchi ambazo nasikia mara wanajeshi wamechukua madaraka na kadhalika, halafu wanaonekana kwamba wana akili kuliko wale raia waliowaondosha madarakani.
Mm. Mm.
Sio kwamba wale watu ni wendawazimu hata kidogo, ni watu kama sisi tu, wana akili zao timamu, lakini mambo hayaendi,
Mm. Mm. Mm.
mambo hayaendi, na wajanja wengi wamejichukulia madaraka na wanayatumia wanavyotaka, kwa kuwatumia wanajeshi hao hao tunawaambiwa kwamba watakwenda kusafisha mitaa.
Mm.
Sasa inafika mahala hata wanajeshi wanajiuliza, hivi hawa mabwana wakubwa hawa wanatuona sisi kama vikaragosi vyao, kila wanapogombana kati ya wanasiasa sisi ndio tutumike.
Mm. Tuonaje? Mm. Mm.
Unakumbuka kuna mkuu mmoja alisema hizo korosho watakupeleka wanajeshi watabangua kwa meno.
Mm.
Matusi hayo,
Mm.
matusi mabaya sana. Sasa wanajeshi wanafika mahali wanasema, eh bwana, kazi yetu kwani kuchukua na kuzitumikia amri za hawa mabwana, kwani tusichukue wenyewe?
Ehe, basi tukae tufanye sasa, manake natuamini zaidi kuliko eh.
Maana ni amri za kijeshi na sisi ndio tunajua namna ya kutoa hizi amri, nyie hamjui.
Basi tukae wenyewe.
Tukae wenyewe, wanakaa wenyewe.
Mm.
Tusifike huko, tuzifanye siasa ziwe za kweli, na mtu akitaka kuingia siasa kama amevaa magwanda, avue magwanda basi, ajifanye raia tena upya, achukue mkondo wa kuomba kura na watu wampe kura bila ujanja ujanja.
Siasa.
Hiyo ni kazi kubwa sana.
Mm.
Sijui kama wakubwa zetu wanaijua hiyo, wanaielewa, lakini kazi kubwa sana.
Mm.
Tumeshaingiza mifumo yote ya uchaguzi, ya siasa na kadhalika katika posho. Ni posho kiasi cha kwamba mimi siwezi nikaenda kwa watu nikawaambia nitawafanyia ni hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nina taaluma yangu katika swala hili na hili na hili, naweza nikafanya hivi na hivi, nikishirikiana na nyie mkanipa hiki na hiki, tutaweza kufanya hivi na hivi, bila kuwapa mshiko, kuwapa posho. Eti unakwenda kuambia watu kwamba nipeni hii kazi, niwafanyeni kazi ya kukunufaisheni nyie wenyewe, lakini kwa sasa hivi chukue na hela hii, kaleni ubwabwa na kunyweni bia na kadhalika. Unaweza kweli akaja mtu anakuomba kazi nyumbani kwako akutengenezee bustani yako, halafu anakupa na shilingi 50,000 ukanywe bia, si utakwenda utamwita polisi kamata huyo. Kwa hiyo ni uko utapeli mwingi sana, na ndio maana hatutaondoka hapa mahala kirahisi, tutavutana mashati sana.
Nini yako nini yo?
Na bahati mbaya kama nilivyosema, wale unaoona machafuko yamezagaa, watu wanachinjana kama hawana akili nzuri, si wenda wazimu, ni siasa mbovu.
Tumewafikisha.
Siasa zikishakuwa mbovu hapo kaziendekeza hivyo, ukishatia nuksi ndani ya siasa, mwisho wake mtachinjana. Tusiombe tukaenda huko.
Sina la ziada.
Asante sana Sammy, nimekuja tu ili tuzungumze kidogo, na nitakuja tena.
Naam. Bila shaka.
Si muda mrefu ujao nitakuja tena tuzungumze tena kama tulivyozungumza, tunapeana mawazo na ndipo hapo tunafikia mwisho, mpenzi mtazamaji. Na kama umependa kipindi cha leo, basi onyesha kama umekipenda, like, share na wenzako waweze kukiona, na vile vile subscribe, jiunge pamoja nasi. Huyu ni Jenerali Ulimwengu exclusive on The Chanzo. Asante sana.